Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi kwa mara nyingine tena. Wizara ya Mambo ya Nje ya Israel imetoa tamko jipya kupitia mtandao wa X ikieleza msimamo wake kuhusu mustakabali wa eneo la Gaza na mchakato wa usitishaji mapigano unaoendelea kupangwa na jumuiya ya kimataifa. Katika ujumbe huo, Israel imesisitiza kuwa ni lazima kundi la Hamas livunje na kuachana na shughuli zake zote za kijeshi, likisisitiza kuwa hatua hiyo ndiyo msingi muhimu wa kufikia amani ya kudumu katika ukanda wa Gaza. Wizara hiyo imefafanua kuwa kusalimisha silaha ni kuifanya Gaza kuwa eneo lisilo na majeshi au makundi yenye silaha, ni sharti la lazima na hatua zote za mbele katika mazungumzo ya mpango wa amani. Hamas lazima ivunje mfumo wake wa kijeshi. Gaza lazima iwe eneo lisilo na silaha. Hamas lazima izingatie na kutekeleza masharti ya mkataba wa usitishaji mapigano bila sharti lolote, sehemu ya taarifa hiyo ilisema. Aidha, wizara hiyo imebainisha kuwa matumaini ya kupata suluhu ya muda mrefu katika mzozo huo yanategemea kwa kiasi kikubwa usimamizi wa dhamana ya mataifa yanayohusika kama wasuluhishi wakuu. Mataifa yaliyotajwa katika nafasi hii ni Marekani, Misri, Uturuki na Qatar, ambayo yote yamekuwa sehemu ya mazungumzo ya kidiplomasia yanayolenga kupunguza mvutano na kuhakikisha kuwa kuna ufuatiliaji wa utekelezaji wa makubaliano ya usitishaji mapigano. Israel imetoa wito kwa mataifa hayo kuendelea kuzingatia wajibu wao kama wasimamizi wa mkataba wa kusitisha mapigano, kuhakikisha kuwa hakuna upande unaokiuka au kuchelewesha utekelezaji. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, bila ufuatiliaji makini wa kimataifa, juhudi zozote za amani zinaweza kurudi nyuma au kuvurugika. Taarifa hiyo inakuja wakati jumuiya ya kimataifa ikiendelea kushinikiza kupatikana kwa mpango thabiti wa kibinadamu, usalama na utawala wa kiraia katika Gaza ili kuondoa mazingira yanayochochea migogoro ya mara kwa mara katika eneo hilo. Mpaka sasa mchakato wa kuweka misingi ya usitishaji wa kudumu umekuwa ukiegemea majadiliano ya pande nyingi, huku mataifa mbalimbali yakibeba dhamana ya kuleta usawa na muafaka kati ya pande kinzani. Hali katika ukanda wa Gaza bado imekuwa ya kutifuana tifuana, ikiwa Wizara ya Mambo ya Nje ya Israel imeitaka Hamas kwamba iweze kusalimisha silaha moja kwa moja, ndipo ambapo amani ya kudumu itaweza kupatikana ndani ya ukanda wa Gaza. Ukanda wa Gaza bado kumekuwepo na matishio ya usalama mara kwa mara, huku ripoti zikieleza kwamba tangu mapigano yaweze kusitishwa, jeshi la Israel limeshawaua Wapalestina takribani 219 hadi hivi sasa, ambapo jumuiya ya kimataifa inakemea uvunjifu wa mkataba wa amani ambao uliweza kusainiwa chini ya Rais wa Marekani Donald Trump nchini Misri mwezi uliopita. Sasa kupitia taarifa hii, bado Hamas imekuwa chini ya shinikizo kubwa chini ya utawala wa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu nchini Israel, ambapo sasa bado wanataka kuona Hamas ikijisalimisha licha ya kwamba wamekubali kuweza kuachia mateka, lakini vile vile kuweka silaha chini na kuacha kufanya mashambulizi katika ukanda wa Gaza. Mtazamaji wetu, nitakujuza yote yatakayojiri katika ukanda huo, huku tukiendelea kujuzana pande zote nini ambacho kinajiri. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.